Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sada Omar.
Shada Omar.
Sada Omar Sada.
Sada Omar. Sada, umeolewa, una watoto wangapi na zile changamoto unapitia ni kama gani?
Mimi sijaolewa, nimewekwa tu, nilikuwa nimekaa na mwanamume, nikakaa na mwanamume kwa muda wa miaka 2, nikazaa naye mtoto yule mmoja. Ndipo baada ya kuzaa naye mtoto yule mmoja akanitoroka. Aliponitoroka aliniachia mimba ya huyu mtoto akiwa tumboni, nikiwa nina miezi 3 ya mimba ya huyu mtoto tumboni. Yule nilikuwa nishamzaa tayari. Sasa mimi niko na shida kulingana na vile ambavyo mimi nimekimbiwa, mimi niko na shida. Ni kama mzazi mmoja, ninalea hawa watoto wangu mimi peke yangu, nikiwa na mzazi wangu akiwa mgonjwa. Mzazi wangu ako na ulcers na amekaa nazo sana, zimemuumiza sana mpaka kifua chote kimejaa vidonda, hana uwezo. Mimi siwezi sasa nikatafuta kazi ya mbali. Nafanya tu kazi za nyumbani, sijasoma sana. Kazi zangu tu ninazofanya ni za nyumbani, na sasa hivi siwezi kuenda mbali kwa sababu mamangu ni mgonjwa, siwezi nikamwachia hawa watoto. Kwa hivyo mimi niko na shida.
Okay, so Rolly, I'm here with Sada. Sada nani?
Sada Omar.
I'm here with Sada Omar. Sada Omar is a mother of two. She was married 2 years ago, and then the husband went away. And now, because Sada does not have a job, she has to do casual jobs to take care of the two children. It's so hectic. The children need to go to school. The children need to eat. The children need clothing.
Hawana hata vitabu, hawana nguo.
They do not have books. They do not have clothes, like she says. And she says she has a mother who has ulcers, and she takes care of the mother. So now, right now, she has another challenge that she cannot go and work far away from home because she has to take care of the children and the mother who is suffering from chronic ulcers. So we are praying and hoping that givers, listeners, sponsors are going to come to her aid, and together let's give Mama Sada a place to call home. Thank you so much, Gift and Befriend. God bless you.